ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، ونشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم، وبعد. Watukufu wa Islam, أسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا في الجنة مع سيدنا محمد. Ndugu zangu Waislamu wa hapa Kigali, Rwanda, furaha yangu ni kubwa sana kwa siku ya leo kuja kukutana nanyi, hatimaye kuzungumza mawili matatu kwa ajili ya kukumbushana. Sikuja hapa kuwafundisha, nimekuja hapa kukumbushana, na namuomba Mwenyezi Mungu haya nitakayoyazungumza yanikumbushe mimi kwanza kabla hayajakukumbusheni nyie, na Mwenyezi Mungu atutilie taufiki katika yale ambayo tutakumbushana, tuwe ni wenye kuyafuata na kuyasikia na kuyafanyia kazi. Ndugu zangu, kwanza tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema ya Uislamu. Neema hii ni neema kubwa sana, neema ya dini ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia na akaikamilisha na akaitimiza. Anasema inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Kisha anasema waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Hakuna nidhamu, hakuna siasa, hakuna mfumo wa maisha utakaokubaliwa na Allah kama uko mbali na mfumo wa maisha ya dini ya Kiislamu. Sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko katika dini hii, na tumuombe Mwenyezi Mungu tukifa tufe katika dini hii kwa kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hatukumuomba Mwenyezi Mungu, ametupa tu. Hatukupeleka application ya maombi kwamba tunataka tuwe Waislamu ya Rabb. Tumeamka, tumeona tumepata dini ya Uislamu, dinu alladhi irtada bihi Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu ameiridhia. Kwa hiyo ndugu zangu, kama kuna kitu cha kufurahia na kujifakhirisha nacho ni Uislamu, kisha imani. Cha pili, tunamuomba Mwenyezi Mungu atuzidishie afya aliyotupa. Sababu bila ya kuwa na afya leo tusingekusanyika hapa tukasikilizana. Bwana Mtume anasema katika hadith mujazul mabna, lakini ukitizama adhima almaana, hadithi inasema ni'matan maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Zipo neema mbili watu wengi wanapunjwa, wanapata hasara katika neema mbili hizi. Neema ya kwanza siha, afya, na neema ya pili alfaragh, nafasi na wakati. Sisi tumuombe Mungu atuzidishie afya, tuzidishie neema ya wakati, tupate kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ulimwenguni bila shaka kuna sababu ya sisi kuletwa hapa, na mtu mwerevu ni yule ambaye anaifikiria kila mara ni nini sababu ya mimi kuletwa duniani. Hapa duniani tumepita katika vituo, na hiki ni kituo kingine ambacho tunakitumia, na vimebaki vituo vingine ambavyo tunaviendea. Mwenyezi Mungu aliumba roho zetu, kisha akatupeleka katika matumbo ya mama zetu, na hatimaye tumeshuka katika kituo cha tatu hiki cha dunia. Bila shaka bado ni safari ndefu tunasafiri, lakini mahala ambapo tutafikia Ndipo patakuwa ni mahala muhimu kwa ajili ya kutizama vituo vyote hivi tulivitumia vipi. Sasa mwenye akili timamu ni yule ambaye anajiuliza, limadha ana huna, kwa nini mimi nipo hapa duniani? Nimefuata nini? Kuna nini hapa? Mbona baadaye naondoka kama wanavyoondoka watu wengine? Wanakwenda wapi wanapoondoka? Na kuna nini huko wanakokwenda? Na nini hatima ya roho zetu? Haya ni maswali lazima kila mmoja wetu ajiulize, kwa nini yanatokea. Bila shaka ipo sababu ya sisi kuwa katika dunia. Sababu anaisema Mwenyezi Mungu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu kwa kitu chochote kingine, nimewaumba waje hapa duniani wafanye ibada. Ukifika India wamekupeleka kwa sababu wewe ni mgonjwa. Ukishuka ndege tutakwenda hospitali kwa sababu ndilo lilokupeleka kule. Ukienda Ujerumani kwa ajili ya biashara, ukishuka ndege tutakwenda viwandani, utakwenda kwa ajili ya masoko kwa sababu umeenda kwa ajili ya biashara. Huwezi kwenda katika viwanja vya mpira kwa sababu hukupelekwa kule kwa ajili ya kutizama football. Umeenda mgonjwa, umeenda biashara, utafuata lilokuleta pale. Ajabu ni kwamba sisi tumekuja duniani kwa ajili ya ibada, tumesahau kabisa upande wa ibada, tunashughulika na mambo mengine ambayo hayatuletei faida na pengine yanaleta hasara katika maisha yetu. Sasa ni nini maana ya ibada? Ibada ni kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipenda na anaridhika nacho, kama ni maneno, kama ni vitendo. Kwa hiyo hii kwa ufupi ndiyo ibada, na ile ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake wametuonyesha katika kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maisha yetu sisi hapa duniani tuishi tutakavyoishi, lakini tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana lengo la kutuumba kwetu na kutuleta katika ulimwengu, ana lengo la sisi kutufikisha katika sayari hii. Lengo kubwa ni ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu ila nimewaumba kwa ajili ya ibada. Ma uridu minhum min rizq wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Ameliunganisha suala la ibada na jambo la riziki, akasema sitaki wanipe riziki hao wanadamu, wala sitaki hao wanadamu wanilishe mimi. Mimi ndiyo yule ninayoitwa Ar-Razzaq, mwenye nguvu, ambaye yeye hahitaji kitu chochote kutoka kwa wanadamu. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameunganisha suala la ibada na suala la riziki? Kwa sababu lazima ule upate kuishi. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaliunganisha suala la ibada pamoja na riziki. Almu'min yakul liyaish bainama alkafir yaishu liyakul. Muislamu tabia yake anakula apate maisha, amuabudu Mwenyezi Mungu, lakini kafiri anaishi hapa duniani ili apate kustarehe na kula na kufanya mambo mengine yote. Lakini Muislamu anatakiwa atizame vitu vitatu vinavyomzunguka ili apate kuishi vizuri katika hii dunia. Atizame mambo matatu muhimu: wahyi na nafsi na mada. Wahyi ni kitu gani? Wahyi ni kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad Nafsi ni kitu gani?
Sallallahu alaihi.
Roho yako wewe na nafsi yako. Na mada ni kitu gani? Mada ni material ambazo zinakuwa ni starehe na chakula na makazi na malazi na vipando na hali kadhalika. Hivi ni vitu vitatu ambavyo sote vinatuzunguka: alwahyu fawqa ruusina wanafsu walmadda. Hapa juu kuna wahyi na kulia kuna nafsi na kushoto kuna mada. Mwanadamu yoyote vitu hivi vimemzunguka. Ili apate kuishi vizuri, aangalie wahyi unamwambia nini, kisha aitizame nafsi anaifunza nini, kisha atizame mada zinampeleka peleka vipi. Baada ya kukontroliwa mada na wahyi na nafsi, Hapo huyu mwanadamu ataishi vyema na watu watashangaa ni vipi ametulia katika hii dunia. Sasa unapoona watu katika hii dunia wengi hawashughuliki na suala la ibada, ni kwa sababu hawautizami wahi, hatizami nafsi. Alichokitizama zaidi ni mada, ni chakula, ni kinywaji, ni nyumba, ni gari, ni starehe, ni shahwa. Anapotizama vitu hivi, mwanadamu anatoka katika mipaka ya ubinadamu, anaingia katika mipaka ya uhayawani, kwa sababu wanyama ndio walikuwa hawana sheria, hawana dhabtu nafsi, hawana kila kitu ambacho Mungu amewaagiza wao. Wanakula, wanafanya vile wanavyotaka katika hii dunia, na wao pia wanakwenda musahala musakhara, wamesakhirishwa na Allah vile Mwenyezi Mungu anavyotaka waishi. Sasa mimi na wewe, ili tuishi vizuri, tuangalie kitabu na sunna za Mtume zinatuambia nini, alafu hapo hapo nafsi zetu tuzikamate. Sisi ndiyo tuwe tunakamata zimamul umuri ya nafsi. Nafsi unaipeleka wewe, sio inakupeleka wewe inapotaka. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa nafsi, wa nafsin wama sawaha, na apa na hii nafsi na yule aliyeiumba akaiweka sawa, faalhamaha fujuraha wa taqwa, na imepewa ilham ikaonyeshwa zuri ni lipi na baya ni lipi, na wewe ndo mwenye kuishughulikia. Sasa utaishughulikia vipi nafsi yako? Uicontrol. Na haina tabia ya kukuonyesha mazuri nafsi, ina tabia ya kukupeleka mahala pabaya. Nafsi ina tabia ya kukupeleka mahala pachafu. Nafsi ina tabia ya matamanio, kuridhishwa kimatamanio. Haina tabia ya kupenda kusali wala kufunga wala kutoa zaka wala kuhiji. Nafsi inapenda yale mambo ya matamanio ambayo yako katika upande wa mada zaidi. Ikipata nyumba nzuri ndio inafurahi, ikipata mali inafurahi, ikipata shahawati zake inafurahi, ikipata kinywaji kizuri ndio inapenda. Nafsi inapenda mada zaidi. Kwa hiyo kuikontroli isije ikawa kama mnyama ni juu yako wewe, na Mungu amekupa uwezo huo. Uwezo gani? Alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najidain. Tumekupa macho mawili, masikio, mdomo na nguvu zote tumekujalia wewe utasarraf kama tasha, na hivyo Mwenyezi Mungu amekuumbia hivi vitu vikutumikie wewe. Sasa tizama, unapoiweza nafsi yako, Allah anasemaje? Fa idha jaat at-tammatu al-kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizat al-jahimu liman yara fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Hizi aya zisikilize. Mwenyezi Mungu anasema yule mwenye kuiachia nafsi yake akaipa kile inachokitaka, kaipenda dunia kuliko akhira, kapenda shetani kuliko Allah, akahiari yeye kupotelea mbali, lakini asifanye ibada, fa innal jahima hiya almawa, mashukio yake ni katika moto wa jahim. Lakini kwa upande wa pili, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, yule ambaye ataogopa kusimamishwa mbele ya Allah na akaikataza nafsi yake kutokamana na matamanio ya nafsi. Hayo tunayoyazungumza, swali nafsi haitaki ukailazimisha, funga nafsi haitaki ukailazimisha. Sio mchezo kukaa mtu mchana kutwa bila ya kutia kinywaji wala chakula. Nafsi haitaki, ikiona vizuri nata, lakini wewe unaizuia. Naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almawa, mashukio yako itakuwa katika jannati alfirdausi wa riyadhiha. Lakini hiyo hiyo nafsi ina kazi kubwa. Ndio yule mmoja aliyosema, wan-nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi ridha wa in taftimuhu yanfatimi. Nafsi ni kama mtoto mchanga. Mtoto mama akimwachia kunyonya ziwa, hata anaweza fika miaka 5 bado anataka kunyonya, lakini ufika wakati akamtafutia njia, akamwachisha, akamwambia basi umefika mwisho wako wa kunyonya, na mtoto akaacha kunyonya. Na nafsi vile vile anasema, nafsuka in lam tushghilha bilhaq Shaghalatka bilbatil, nafsi yako kama hukuishughulisha wewe kwa mambo mazuri, itakushughulisha kwa mambo mabaya. Wanafsu kazujaja ma lam yamlaaha shay'un malaa alhawa, na nafsi ni kama glasi, kama haikujaa kinywaji itajaa upepo. Kwa hiyo ishughulishe nafsi ili sipate kukushughulisha wewe, na kuishughulisha nafsi katika taa, kuishughulisha nafsi katika kumcha Mungu, kuishughulisha nafsi katika swala, kuishughulisha nafsi katika mambo ya kheri, mpaka inapata sumuu. Fatartaqi min halatin ila ukhra, inaondoka katika sehemu inakwenda mahala pengine. Ndio maana mara nyingi inachukia chukia vichafu, kwa sababu umeizoesha na nafsi imegawika katika sehemu sehemu, na maana yake kwamba mu'min nafsi yake haiwezi kuwa sawa na nafsi za watu wengine, kwa sababu tayari kuna mazoezi maalum, na miongoni mwa hayo mazoezi tunayapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Hii Ramadhani ndio maana yake. Sasa tutamcha vipi Mungu? Nafsi inapata mazoezi ndani yake. Hii Ramadhani ina durus, ina masomo. Miongoni mwa masomo makubwa tunayopata ni kuufundisha nafsi kwamba wewe ni dhaifu. Binadamu ajitambue udhaifu wake. Kwa nini? Kwa sababu unaona sasa hivi hali zetu, kabla ya kwenda kuftari ya kula, iftari haijafika, tumekwisha kuregea, hatujiwezi hata kupambana na hali nzito huwezi, kwa sababu umefunga. Wewe ni dhaifu mwanadamu. Unakusanya anwa min al-at'ima wal ashriba, unachukua unapeleka nyumbani kwako, utadhani utakula vyakula vyote vile, kumbe utakula kidogo. Ile ni dalili ya udhaifu wako. Unachokikusanya wala hutokula, utakula hata robo haifiki. Lakini unapita sokoni, unachukua hiki, unachukua kile, unachukua kile, unachukua kile, unasema leo nikikaa kwenye meza itanitambua meza ya chakula, lakini unakula kidogo peke yake. Hiyo ni dalili kwamba wewe ni dhaifu, na mtu yoyote ambaye anakula ana udhaifu. Na ndiyo maana waliosema kwamba Masihu ibn Maryam ni Mungu, Mwenyezi Mungu alikataa akasema, mal Masihu Isa ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana yakulani at-ta'am, walikuwa wanakula chakula. Na mwenye kula chakula ni dhaifu, hawezi kuwa Mungu, kwa sababu akimaliza kula atakwenda chooni. Sasa Mungu atakuwa anasubiriwa huku kuabudiwa, yuko haja, yuko chooni, nisubirini nirudi. Itakuwaje afike yeye kuwa ni Mungu? Haiwezekani. Kwa hiyo Mungu anawaambia tu dalilu dha'fihi annahu yakulu at-ta'am wa man akala at-ta'ama kana sha'nuhu an yadkhula al-khala, aende chooni akatoe chakula kile. Sasa Mungu hawezi kuwa hivyo. Sasa sisi hii yote inatufundisha kwamba sisi ni madhaifu, tusije tukasimama mbele za watu tukajitapa tukaonyesha sisi, mimi ni nani, nitakuonyesha, nitakutandika, nitakupoteza, nitakutaifisha, nitakuondoa. Wewe ni dhaifu kama kiumbe mwingine yoyote. Huwezi kuwa hivyo mwanadamu, na njaa ni dalili ya kukuonyesha udhaifu wako. Na mwanadamu sio njaa tu, hata shibe inamuumiza, hata shibe. Ukishiba pia matatizo. Anasema mmoja alisafiri akamwona mtu nje ya nyumba yake anagaagaa kushoto na kulia, anamuuliza una nini wewe? Akamwambia njaa kali sana imenivamia. Akamwambia Mungu atakupa chakula. Mbele kidogo akampata mwingine vile vile anapiruka piruka anagaagaa huku na akamuuliza na wewe una nini? Akamwambia nimeshiba sana, siwezi hata kupumua. Sasa mwenye njaa anagaragara, mwenye shiba pia anagaragara. Wote wawili hawa wako katika hali ambazo ni sawa. Ukishiba ni mtihani, na ukiwa na njaa pia ni mtihani. Hiyo ni kusema wewe mwanadamu ni dhaifu. Sasa kama ni dhaifu, yuko alokuwa na nguvu kuliko wewe, na huyo ndo alokutuma hapa duniani akakwambia mimi nataka uje uniabudu. Hayo ndo mambo mwanadamu. Kwa hiyo hii Ramadhani inatufundisha kujijua sisi stage yetu ni ipi, na ukijitambua wewe stage yako ni ipi, basi utakuwa huna matatizo na watu. Mtu mzuri ni yule mwenye kujua stage yake na daraja yake. Nasema rahimallahu rajulan arafa makanahu fawaqafa inda, arafa hadda fawaqafa inda. Mungu anamrehemu mtu ambaye amejua mpaka wake, akajua boda yake, alafu akaenda akasimama mahala pake, haendi katika daraja isiyokuwa ya kwake.
Kwa wewe mwanadamu unafundishwa ujitambue wewe ni nani, ujielewe wewe ni nani, ili usiwe mjinga. Utajua hiki kinanifaa, hiki kinifai, hiki kinawafaa wanyama, mimi ni mwanadamu. Na Mungu anasema walaqad karramna bani adam, hiki hakinifai mimi, kinawafaa wanyama. Ndiyo maana mwanadamu amepewa silaha, akili, amepewa macho. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Hii yote Mungu anakukusanyia wewe ya kazi gani? Sasa kwa nini alafu unamuiga mnyama, unakula chochote utakachopata tu? Kwa nini na wewe ukiona yoyote unambaka tu, unaenda kuzini naye kama mnyama, wakati umewekewa sheria? Kwa nini na wewe unapiga tu unayemuona barabarani kama mnyama, wakati na wewe umewekewa sheria na adabu na ihtiram? Sasa uishi ujue stage yako ni ipi na mipaka yako ni ipi, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Na alafu angalia mafundisho mengine tunayopewa katika ibada hii, tujijue kwamba sisi tuko katika neema, na neema huwezi kuijua mpaka uikose. Wazungu wanamsema, wanasema you don't know what you have till you lose it. Hujui thamani ya ulicho nacho mpaka ukikose. Hicho ulichokuwa nacho wewe huwezi kukithamini mpaka kikupotee kidogo. Kikisha kupotea ndo inawaza akili, ala, kumbe kilikuwa muhimu, lakini kwa sababu kipo kila siku unaona hakina maana yoyote. Sasa Mungu anakunyima chakula kwa muda wa masaa 12 mpaka 13 mpaka 14, mara nyingine unaambiwa usile, unaikosa ile neema ya chakula. Sasa muda mrefu unapokosa chakula, unakimbuka kile chakula utamu wake, unakumbuka kile chakula thamani yake, yale maji ambayo Mungu anakupa unayakumbuka umuhimu wake. Ndio maana unakuta salatul maghrib watu wamejaa hivi, wote wanasubiri. Tunamwadhini akichelewa mara nyingine anaweza tukana, wewe vipi unatuchelewesha wewe hivi. Ule ubinadamu ule vipi? Neema ile wanaijua thamani yake. Koo imekauka, inataka waroeshe koo zao kwa kinywaji baridi na chakula. Sasa wamekikosa kwa muda mfupi, ndo wamekumbuka thamani yake. Na ndio maana yule mshairi anasema sayadhkuruni qaumi indama yajiddu jidduhum wa fi llailati dhalmai yuftaqadu albadru, watu wangu hawajui thamani yangu, mimi nipo pamoja nao, lakini siku nikiondoka nikiwa sipo, ndipo watajua thamani yangu, kwa sababu wakati wa kiza ndipo watu hujua thamani ya mwangaza wa mwezi. Lakini mwezi ukiwepo hatufahamu thamani yake, lakini ile siku ambayo mwezi haupo, tukijikwaa, tukianguka, tunajipiga na miti, kumbe ule mwezi ulikuwa na thamani kubwa. Sasa ndani ya Ramadhani tunakumbushwa neema ya Mwenyezi Mungu ya chakula, ya kinywaji, ya neema nyinginezo zote. Pia katika mwezi wa Ramadhani ndani ya ibada hizi tunakumbushwa jambo la mabadiliko, kwamba Waislamu tusibakie sehemu moja kama majabali, hatuondoki, tunapaswa tubadilike. Na kubadilika kwenyewe min suin ila hasan wa min hasan ila ahsan, tutoke mahala pabaya twende pazuri, tutoke pazuri twende pazuri zaidi, na tubadilishe hali zetu mara kwa mara, sio tubakie tu katika mfumo mmoja wa hali. Leo tulikuwa hivi, mwakani tuwe hivi. Na hata kama katika dini utakuta mara nyingine Saidina Umar alikuwa akitoa fatwa mwaka huu, akitoa fatwa hii, mwaka ujao anatoa fatwa nyingine. Anauliza, kwa nini mwaka jana ulituambia hivi? Akasema dhaka ma alimna wa hadha ma na'lamu, hili tulilijua wakati ule na hili sasa hivi tunalijua. Kwa hiyo fatwa tataghayyar bitaghayyur alhali wa zaman, hata fatwa zenyewe zinabadilika kwa mabadiliko ya hali na wakati. Twende na wakati vile vile, isiwe tu ule wakati unatutoa katika dini yetu, dhawabit zile zile zile, alkitabu wa sunna, lakini mazingira ya thakafa na culture Waislamu tulikuwa wapi na sasa hivi tupo wapi na tupange kwenda wapi. Mikakati hiyo yote ni muhimu sana katika maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa ndo tumefika na safari ilikuwa refu, na tukizungumza kwa urefu tutakuwa tunawachosha na ndugu zetu. Kwa hiyo inshallah haya machache itakuwa yanatosha. Mwenyezi Mungu atupe tawfiki.